Kila mmoja hapo ulimwenguni ana namna yake kufanya jambo fulani kama sehemu ya kufurahia juu ya mafanikio ambayo anakuwa ameyafikia. Kwa Wizkid Ayo, msanii huyu kutokea nchini Nigeria ameweza kufanya hivyo baada ya kuweka rekodi ya kuwa msanii pekee kutokea hapa Afrika kwa mara ya kwanza ku sold out kwenye uwanja wa O2 Arena uliopo Uingereza. Msanii huyu anakuja na tour yake inaitwa Made in Lagos ambayo ataianza kuifanya mwezi Septemba mwaka huu 2021. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hii ni tour ambayo ataifanya nje ya Afrika, anazungumzia upande wa Canada pamoja na nchini Marekani. Bado mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa mashabiki wa muziki wake kwenye maeneo ambayo ataenda kupiga show kwenye maeneo takriban 18, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari amesha sold out tickets, kwa mfano kwa nchini Canada na baadhi ya maeneo mengine kama ya huko huko nchini Marekani. Siku ya Ijumaa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alituletea taarifa positive juu ya kusold out ndani ya dakika 12 kwenye tour yake ya Made in Lagos ambayo itahusu O2 Arena mwezi Novemba 28 mwaka huu 2021. Wizkid ameweza kuweka historia ndani ya dakika 12 tangu tickets kutangazwa kuuzwa, akawa amemaliza tickets zote ambazo kwenye uwanja huu wa O2 Arena una uwezo kubeba watu 20,000, na vitu kama hivi tulikuwa tumeshazoea kuona wasanii kutokea Uingereza ama nchini Marekani wakiziweka ni kusold out ndani ya muda mchache. Tuliona kwa Rihanna, Beyonce na wasanii wengine kutokea State Bet. Kwa Afrika kwa mara ya kwanza Wizkid Ayo akawa ndo msanii wa kwanza kuweka hii rekodi pamoja na historia ndani ya dakika 12 kuuza tickets zote 20,000 O2 Arena. Tumeona kwa sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii wa Nigeria wamekuwa wakimsifia, wakimpongeza na wao wenyewe pia wakijivunia juu ya mafanikio yake, kwani anaiwakilisha Nigeria vizuri, kuona kama hivi ukubwa wake unazidi kudhihirika nje ya Afrika. And yeye mwenyewe hajaacha hili mpite, ameamua kufanya party ya Menda Club, yeye na washikaji zake kawanunulia vinywaji vya kutosha, afu ile club yani wote wakawa na vibe na huyu msanii kama sehemu ya kusherehekea tu mafanikio haya ya show ambayo ataifanya mwezi Novemba tarehe 28 mwaka huu. Bet tickets zote zimekwisha kumalizika. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, hii itakuwa ni mara ya tatu kwa msanii huyu kwenda kupiga show O2 Arena. Kwa mara ya kwanza alifanya mwaka 2016 akaujaza uwanja huu wenye uwezo kubeba watu 20,000, but akuweka rekodi kama hii, yani ndani ya muda mchache tickets zote kumalizika. Na just imagine, huu ni mwezi Agasti, show anaifanya mwezi Novemba, but tickets zote kwa sasa zimemalizika. Huenda tukazidi kuja kuyaona mengi sana kutokea kwa msanii huyu, kwani kwa sasa hivi tunafahamu Essence ni moja kati ya single ambayo penetration yake imekuwa ni kubwa sana nje ya Afrika. Kila mmoja amekuwa akila happy na hii ngoma and jamaa anazidi kutengeneza historia pamoja na rekodi kupitia muziki wake. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.